Mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, na kualika tu katika kipindi chetu tu tena siku ya leo. Na kumbuka imekuwa tu ni siku mzuri ambayo Mungu ameweza kutujalia tu kuweza kuiona na kuweza kuifika, na huwa nasema tu ni asante sana, asante sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia, kuweza kujalia nao pia. Kumbuka wakati unatufuatilia tu katika mtandao wetu, unapoandika jina Dr. LJ Media kwa YouTube na kusubscribe na kulike na kushare na wenzako, tunasema tu ni asante sana. Kwa niaba ya Dr. LJ Media, mimi mwenyewe tu nikiwa Omwana wa Enoch nasema tu ni asante sana, asante sana kwa kile ambacho unafanya, na ndipo tukaweza kuendelea kwa jambo lingine. Wacha tukaanze na maombi. Nasema Mungu ni asante, asante hata kwa wakati huu. Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kuchukua fursa yako kutufuatilia, hakika nasema ni kitu ambacho unafanya cha muhimu sana sana, kwa sababu bila wewe kuweza kutufuatilia hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi songa mbele na kile ambacho tutakuwa tunakuletea. Bila wewe kufuatilia na kutoa maoni yako tena, tutakuwa tunafanya tu kazi bure. Lakini nasema tu ni asante sana. Huwa napenda kurudia nikisema asante sana. Sio lazima na si kawaida, sio lazima, si kawaida kwa jambo ambalo unafanya. Nakumbuka tu nimekuwa nikijaribu hapa na pale, wanasema kujaribu hapa na pale kupata wale ambao labda wako tuna vipawa mbalimbali, ili nikaweze kuona wanaweza kukuletea kile kipawa ama hivyo vipawa ambavyo wako navyo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia ni vizuri kwa wale ambao pia wako na channel zao, na hizo channel zinaangazia sana mambo ya vipawa. Kumbuka channel ambazo zinaangazia mambo ya vipawa, nasema tu ni asante sana kwa wale wafadhili wa channel kama hizo. Nakumbuka siku ya leo naangazia tu channel ya PMCC of Kenya Eldoret. PMCC of Kenya Eldoret ni channel ambayo hakika wakati unafika tu katika mtandao huo utakuwa unapata tu vipawa. Watoto wako pale wanajitokeza na wanaimba vizuri sana, wameweza kutoa kanda mzuri sana, na kwa kusupport watoto kama hao, unaposikiza, unapofuatilia na kuandika maoni yako vile wanajikombozi, huwa ni vizuri sana, nao pia huwa wanafurahia sana, kwa sababu kukuza vipawa kama hivi sio rahisi na sio jambo lenye unaweza sema tu ni hivi hivi. Kupata watu ama mtu anajitokeza na kujinyima kwa vyovyote kusaidia watoto kama hawa sio jambo rahisi, lakini wakati mnasimama nao kwa kufuatilia tu channel yao na vile wanaimba na kusupport vipindi ambavyo wanawaletea tu, pia mimi nasema tu ni asante sana. Wakati mnanifuatilia pia kumbuka kuwafuatilia nao pia, na hamtakuwa mna regret, hamtakuwa mnasema mwana Enoch labda ulituelekeza kwa njia mbaya. Hapana, utakuwa unaona tu wakiimba pale, wanaimba vizuri sana, wanaimba vizuri sana. Fuatilia tu maneno pale na utakuwa unanieleza tu kwa maoni. Wale ambao mnaendelea kupiga simu mkipongeza kipindi, mimi nasema tu ni asante sana, asante sana. Kuna wale ambao wanasema siku moja wafike, mtafika tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtakuwa mnafika, na itakuwa ni vizuri sana tukaweze kuelimishana, tukasonge mbele kwa mambo yote. Na siku ya leo unaweza jiuliza tu, Mwana Enoch, unataka kusema nini siku ya leo? Siku ya leo nilikuwa nataka tu kuweza kuangazia. Leo nitakuwa naangazia ili jambo ama tabia. Kuna tabia fulani ambayo watu tuko nayo, siwezi sema watu wako nayo, watu tuko nayo, tabia ambayo ni ya kulalamika. Kulalamika. Paka mimi nilisema ni vizuri nisiwe ninalalamika. Siwezi lalamika kulingana na utafiti ambao nimekuwa tu nikifanya. Nimegundua ya kwamba tabia ya kulalamika ni tabia ambayo sio nzuri hata kidogo. Tabia ya watu kupenda kulalamika.
Unakuta watu wanalalamika, mtu analalamika, mtoto analalamika, mama baba analalamika. Tukienda paka ndani ya madhehebu zetu tunakuta watu wanalalamika. Unakuta tu mchungaji uko na watu, na watu ambao unaongoza ni watu ambao wanalalamika. Tabia ya kulalamika hakika ndani ya kanisa, ndani ya nyumba, hata ndani ya shule ni tabia ambayo utapata kama mwanafunzi ni wa kulalamika, hakuna kitu ambacho atakuwa anashika. Huyu mwanafunzi anakuwa ni wa kulalamika tu, hakuna kutia bidii. Anatia bidii kusema ya kwamba hata kama sijaweza kupata alama ambazo ninatarajia kama wenzangu, wacha nitie bidii, wacha nikasome, nikatia bidii, nikaweza kupata alama ambazo wenzangu nao pia wanapata, wanafurahia. Huyu mwanafunzi unakuta tu ni mtu ambaye atalalamika, hatimaye anajipata anaweza kuanguka mtihani kwa sababu ye amependa tu kulalamika. Watu wa kulalamika huwa ni wavivu sana. Kulalamika, nimeanzia mambo ya shule. Tukikuja ndani ya nyumba utakuta tu kunao watu wanalalamika kwa nyumba sana, mpaka unakuta kama ni mama ama ni baba, unasikia anasema mume wangu anapenda kulalamika, analalamika, hata nifanye hiki analalamika, hata nifanye hivi analalamika, nipike hivi analalamika, nichemshe hivi analalamika. Mama naye anasema watoto wanalalamika. Baba naye anasema huyu mama analalamika. Sasa tabia ya kulalamika utagundua ya kwamba ndani ya watu ni tabia ambayo sio nzuri, kulalamika, kulalamika tu. Na wale ambao pia tuliona wameweza kuwa na tabia ya kulalamika na haijawasaidia. Tabia ya kulalamika haiwezi kusaidia. Kulalamika, unalalamika aje? Unalalamika nini? Wakati unalalamika ni manufaa gani unapata kutokana na kulalamika ambako unafanya? Kulalamika, walilalamika. Hata ndani ya Biblia tunaona tu wana wa Israeli wakilalamika. Hawa nao waliweza kulalamika. Kama kuna watu ambao waliweza kulalamika ni hawa wana wa Israeli. Waliweza kulalamika. Tunaweza sema kulalamika. Walilalamika mpaka wakafika mwisho wa kulalamika na wakaona yenyewe tumelalamika vya kutosha. Safari ilianza vizuri, wakaanza mwendo vizuri wakiwa na imani, lakini baada ya kulalamika kuingia, tunakuta ya kwamba mambo yalianza kupatilika pole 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 pole. We ni mchungaji, uko pale, uko na watu, usipuuse tu kwa kusema mtu akilalamika shauri yake. Hapana, chunguza huyu mtu analalamika nini. Huyu mtu ambaye analalamika anaweza sababisha watu wengine wakaweza kupotea. Watu wengi wameweza kupotea ndani ya madhehebu kutokana na wale ambao utakundua, wale ambao wanalalamika hata hawaendi, wanakaa tu. Wengine wakikuja wanawalalamikia tu, wanawalalamikia. Yani inakuwa ni kana kwamba ni fitina, lakini sio fitina, ni kulalamika tu. Unakuta huyo mtu ako tu pale analalamika tu, analalamika tu. Na watu ambao wakulalamika huwa wanaleta madhara mengi sana sana. Kulalamika. Alilalamika wakati Samson alikuwa anapigana na maadui zake. Mke wake aliweza kulalamika. Alilalamika kila saa, kila jioni. Wakati wanaambia maadui zake ndio wamefika, anaongea na maadui, anawaambia leo hii ninaenda nimfunge kamba na nitaweza kuwaambia masaa yenye mnakuja. Wakati alikuwa anamwambia tu maadui wamefika, wanakuja kumaliza, anakata hizo kamba. Huyu mke wa Samson tunaona kwamba aliweza kulalamika, na ndani ya kulalamika Samson akaweza kumfanyia huruma, na ile huruma ambayo Samson aliweza kuwa nayo ikamsababishia Kifo. Watu ambao wanalalamika uko pale waliweza kulalamika na kuambia Musa, hata siku moja Musa, kwani wewe tu ndio unaenda kuongea na Mungu peke yako? Sisi hatuwezi enda kuongea na Mungu. Walilalamika mpaka ikafika mahali Musa akaambia, hata mimi nimechoka na nyinyi. Kama mnaona ni hivyo, basi kesho mjiandae na sisi twende safari sasa. Wakasema, tumemfikisha sasa mwisho, nasi tutaenda, tutaongea na Mungu moja kwa moja, tutaongea tu na Mungu moja kwa moja, hakuna sasa ati nini. Waliweza kujiandaa, na wengine pato walilalamika akasema, na tukifika huko hatutaki yeye aongee na Mungu, anatuwakilisha, tunataka sisi wenyewe tukaweze kuongea na Mungu. Kila mtu akaandika mahitaji yake ambayo alikuwa analalamika, akanakili pale. Labda wengine walikuwa wanaandika mahitaji 10, wengine mahitaji 20, la mahitaji mengi. Wakati unasikia unaenda kutana na mtu ambaye utaweza kumupea malalamishi yako, unayapanga vizuri. Kwa hivyo wao waliweza kupanga vizuri, lakini walipofika mahali ambapo Musa alikuwa anaenda akiongea na Mungu, yale ambayo waliweza kutana nayo waliona ilikuwa tofauti sana na vile walikuwa wanafikiria. Hata ikafikia wakati sasa nguruma zikaingia, kila mtu akalala chini. Na pale chini pia ukichunguza uingia ndani ya maandiko utakuta ya kwamba walikuwa pia wanalalamika. Sasa kila mtu analalamika kivyake wakati amelala chini, analalamika, analalamika. Sasa mbona nikakuja huku? Huku sasa nitaangamia. Hakika mngurumo ilikuwa kali sana. Waliweza hata kulalamika, hata licha ya kwamba walikuwa wamefika mbele zake Mwenyezi Mungu, na yale ambayo waliweza kusikia, waliweza kulalamika, bado walilalamika sana, walilalamika sana, hata wakaona ai, heri Musa, kama unakuja kuongea na Mungu, wewe uende tu. Walirudi tena kulalamika, wakasema kama ni huko, chenye tumeona hakika huko ni kubaya. Bado walilalamika, bado walilalamika. Tunaona hakika Mungu amewatoa katika nchi ambayo walikuwa ni watumwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanaumia, lakini walifika mahali paka wakaambia Musa, mbona ukatutoa huko? Tulikuwa angalau tunafanya kazi, tunakula chakula. Walirudi kulalamika na wakalalamika. Wewe uko tu pale unapenda tabia hii ya kulalamika, unalalamika kama wana wa Israeli. Waliweza kulalamika paka wakasema ya kwamba heri sisi wenyewe tukajifanyia mambo, heri hata tungekaa huko, heri tungekaa huko ambako tulikuwa tunateswa, heri tungekaa huko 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 tu pale. Maisha labda yamekusongesha, yamekufikisha mahali unasema, hii sasa maisha kani? Heri maisha ambayo nilikuwa nikiishi, heri maisha ile nilikuwa nikiishi. Haujui kile Mungu ameweza kutendea, haukumbuki kile ambacho Mungu ameweza kukutendea, kile Mungu ameweza kutendea. Wewe uko tu pale unalalamika, unalalamika kama wana wa Israeli waliweza kulalamika, kama mke wa Samson aliweza kulalamika. Kuna jambo ambalo uko tayari unakaribia kufanya, kuna kitu ambacho kinakaribia kutendeka ndani ya maisha yako katika kulalamika kwako. Hauwezi fanya jambo tu bila kulalamika. Hata ukiona kile kizuri unalalamika, ukiona mwenzako anafanya kitu mzuri unalalamika, ukiona anafanya jambo mbaya unalalamika. We utakuwa wapi? Watu wanaweza kuweka wapi? Utakuta tu kwa mtaa anasema, kama ni huyo, huyo ni mtu wa kulalamika tu, hata nimsaidie atalalamika tu, hata nifanye nini atalalamika tu, hata nini atalalamika tu. Yani analalamika, analalamika tu. Hata tuseme ni watu 5 mmeenda kanisa, katika imani yenu utakuta kunao wale ambao wataweza kulalamika hata kama umefanya namna gani. Wale watu wa kulalamika na tabia ya kulalamika, hakika kama uko nayo si nzuri.
Tabia ya kulalamika. Mungu hapendi watu wa kulalamika. Mungu hapendi. Shetani vile alikuwa mbinguni, alikuwa ni mtu wa kulalamika sana. Anauliza Mungu maswali ngumu ngumu. Mungu, mbona wewe unafanya hivi? Mbona unafanya hivi? Hata Mungu akakasirika naye, akaweza kumtupa hapo chini. Yaani alilalamika. Wakati unalalamika, inafaa ujue ya kwamba sio wewe ambaye unalalamika. Tabia ya kulalamika ni tabia ya kishetani, tabia ya kulalamika. Mtu ambaye anapenda kulalamika, tazama tu tabia zake vile zinaenda, na usipojichunga naye, usipochungana naye ataleta maafa. Vile waliweza kulalamika. Hakika kama kuna watu ambao walikuwa vichwa ngumu ni wana wa Israeli, licha ya kwamba waliweza kuona yale yote ambayo Mungu aliweza kuwatendea, lakini walibaki kulalamika. Yaani watu walikuwa vichwa ngumu. Mimi sijaiona watu vichwa ngumu kama hao. Yaani waliweza kulalamika mpaka wanasema hapana, hata hiyo barabara kupatikana ndani ya macho, ni kawaida tu, ni kawaida tu. Yaani licha ya kuona na macho, wewe uko pale unasema wewe pia hutaacha kulalamika, hutaacha kulalamika. Hata kama mwana wenu kanasema tabia ya kulalamika ni mbaya, wewe unaendelea kulalamika. Wakati unaendelea kulalamika, jiulize, umaipatilisha jambo lolote? Kuna kitu unaweza patilisha kutokana na kule kulalamika, kule kulalamika. Unakuta mtu analalamika, unaingia ndani ya gari, unaambiwa tu mahali penye umekaa hapa, unaweza songa kidogo, mwingine aingie. Unakuta mtu analalamika kana kwamba hata kama anaenda tu mahali karibu, lakini ameambiwa tu asonge, yani analalamika. Siku moja nimeweza kuingia ndani ya gari na sikuwa naenda mbali. Tabia ya kulalamika. Kwa hivyo kukakuja na abiria. Nitasema tuna abiria kwa vile mimi pia nilikuwa abiria. Kidogo mimi sikuwa naenda umbali ambapo yeye alikuwa anaenda. Nikamwambia wacha nikampishe akaweze kukaa sehemu ambayo hangeweza kusumbuliwa. Hakika hata kama sijamaliza maelezo yangu, huyu mzee alikuwa tayari amenichukulia chuu chuu na maneno, akaanza kulalamika. Hey, vijana wa siku hizi mko na tabia mbaya. Ona sasa tabia kama hii, unataka mimi niende nikae huko nyuma? Sasa nyuma, nyuma, hata kari ukae wapi? Akalalamika, akalalamika. Nikamwambia mzee, pole, sikujua kama kukupisha uende ukae nyuma ilikuwa makosa. Lakini mzee pato alilalamika. Kilichoshangaza wengi ni kwamba baada ya mimi kumwomba msamaha mzee pole, hata akalalamika akasema hataki maneno ya pole, unaniambia pole, mimi ni mgonjwa. Yani mzee ni mzee ambaye analalamika tu, analalamika tu. Chenye kilitushangaza ni kwamba wakati nilipita polepole, nikasema wacha mimi nipite polepole, nikaenda nikakaa sehemu ya nyuma. Unajua tu sehemu ya nyuma. Wakati conductor naye anakuja kupanga gari, akakuja akasema ule ambaye alikuwa anashuka karibu wako wapi? Nikainua mkono nikasema nikaa hapa. Akaniambia kuja kuja, we mzee ingia hapo nyuma. Huyu mzee tena akarudi kulalamika. Hakika vile mzee huyu aliaibika sana, hata watu ndani ya gari walicheka sana kwa tabia ya huyu mzee. Ni tabia ambayo ako naye. Mimi niliweza kuona ni tabia ambayo aliweza kuwa ameiweka ndani ya maisha yake. Ni mtu ambaye wa kulalamika tu. Kuna mambo ambayo unaweza ona tu haya naye yanaenda namna hivi, haya naye yanaenda namna hivi, bila kulalamika. Uko pale unasema wewe ulijipata unalalamika, unaweza fanya nini? Kwa kujitambua, mtu kuweza kujitambua kwanza, Anafanya nini? Na hii kulalamika ambayo ninalalamika, je, itanisaidia? Kulalamika imekusaidia nini wakati umelalamika? Jifunze kuanzia siku ya leo, mtazamaji, ujifunze kuanzia siku ya leo. Badala ya kulalamika, uwe ni mtu wa kufanya suluhu, suluhisho, suluhisho, tafuta suluhisho kwa jambo ambalo ungelalamika, kushinda kulalamika kila wakati. Unatafuta suluhu kwa jambo ambalo ungeweza kufanya, kushinda kulalamika na kulalamika na kulalamika. Kulalamika si kuzuri na kulalamika ni kubaya. Kumbuka tu wakati unatufuatilia katika mtandao wetu kama kawaida tu, ukiandika jina Dr. LJ Media na una subscribe na una like na una share na wengine, na bado niko tu na utafiti hapa na pale na kuwaletea pia wengi na wengi ambao wanataka tu kuweza kufika na kunena nanyi na kuweza kuwaletea neno, na itakuwa ni vizuri sana, na hata uelimishe mwenzako ako pale na anapenda kulalamika, mkumbushe ndani ya kulalamika atakuwa anapoteza. Ndani ya kulalamika kuna wengi wameweza kulalamika, wameweza kupoteza. Wale ambao walikuwa wakusuluhisha hawakupoteza. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa neno hili. Utufunze Bwana, tusio watu tu wa kulalamika Bwana, pale tuwe watu wa kutafuta suluhu kwa kila jambo ambalo tutapatana nalo katika maisha yetu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka pia tu nikimalizia kipindi nilikuambia tu hapo mwanzo ndani ya vipawa kufuatilia pia PMCC of Kenya Eldoret. Ukienda tu kwa mtandao wa YouTube unaandika tu na utakuwa unapata watoto. Nilikueleza watoto wako na vipawa, na pia nitakuwa nakuletea tu wengine pia ambao wako na vipawa na wanaimba na wanahubiri. Pia kunao watakuwa nakuletea tu mahubiri na itakuwa ni vizuri. Pia uko tu hapo na kipawa unasema labda ninaweza fanya namna gani kwa kipawa changu tu. Huwa nasema ukituma ujumbe, nambari ya studio ni 0738281672. Kwa kutuma tu ujumbe unataka kufanya nini, huwa na space, yani una specify unataka kufanya nini. Usiseme nataka kuimba, na wakati unapewa fursa ya kuimba unasema nataka kuhubiri. Hapana, kama unataka kuhubiri ukuwe specific, unataka kuhubiri. Na kama unataka kuimba uwe unataka kuimba. Kama unataka kushauri, kuna watu wanataka kushauri, labda hata uko na story yako ambayo kupitia story yako watu wanaweza sikia, wakaweza kubadilisha maisha. Ni story ambayo mtu anaweza sikiza ikambadilisha maisha yake ama nini. Kwa ile jambo ambalo umeweza kupitia ndani ya maisha yako ukaona hakika ni vyema watu wakaweza kusikia hadithi ama mambo ambayo niliweza kupitia, lakini kwa yote na yote, mia kwa mia Mungu akaniponya. Mia kwa mia Mungu akaniponya. Hivyo ndivyo huwa tunapenda sana. Hadi wakati mwingine ukichukua fursa yako tu kutufuatilia tena, nitasema tu ni asante sana. Kumbuka tu kuniita tu Omwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.